Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji, karibu katika simulizi ya kusisimua, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Mwana wa Usiku. Ni mimi Dokta, na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Mwana wa Usiku. Jina langu ni Salim na hii ni simulizi ya maisha yangu, maisha yaliyojaa mambo ambayo wengi hudhani ni hadithi za kubuni, lakini kwangu ni ukweli uliochoma nafsi yangu na kuniacha na kumbukumbu ambazo kamwe sitozisahau. Nilizaliwa katika kijiji kidogo kinachoitwa Mbuyuni, kikiwa katikati ya misitu mikubwa na mito yenye maji baridi yasiyokauka mwaka mzima. Kijiji chetu kilijulikana kwa amani yake, hasa nyakati za mchana, lakini pia kwa hofu yake nyakati za usiku. Hakukuwa na usiku uliopita bila kusimuliwa kisa cha mtu aliyesikia milango ikigongwa au mama aliyeota ndoto za kutisha na kesho yake akaumwa ghafla. Wazee waliniambia mara nyingi, usisahau Salim, kijiji chetu hakikaliwi na wanadamu pekee. Mama yangu alikuwa mcha Mungu sana. Alinifundisha kusoma Qur'ani nikiwa mdogo, na kila mara alinisisitiza nisiache kusoma, hasa Ayatul Kursiyu kabla sijalala. Baba yangu kwa upande mwingine alikuwa mtu mwenye siri nyingi. Alikuwa akipenda kuingia msituni usiku, akirudi na macho mekundu kana kwamba hakulala. Watu walinong'ona kwamba alikuwa akihusiana na wachawi, lakini hakuna aliyewahi kumkabili moja kwa moja. Nilipofikisha miaka 12, nilianza kugundua mambo ambayo wengine hawayaoni. Mara kwa mara niliona vimvuli vikitembea ukutani, hata kama taa haikuwepo. Nilihisi sauti zikininong'oneza masikioni mwangu, zikinitajia majina nisiyoyajua. Nilipomwambia mama, alinipiga kifua na kuniambia, usiogope mwanangu, Qur'ani ndiyo kinga yako. Kila unapohisi hofu, soma sura mbili za mwisho na umwombe Allah akulinde. Nilijitahidi kufanya hivyo, lakini mara nyingi hofu ilikuwa nzito zaidi ya maneno yangu. Siku moja ya jioni nilikuwa nikirudi kutoka mtoni nikibeba mtungi wa maji. Nilisimama kidogo nikitizama mwezi uliokamilika. Upepo mkali ulianza kuvuma na mazingira yakawa ukimya wa ajabu. Nilihisi miguu yangu ikitetemeka. Nilipoangalia pembeni, niliona macho mengi mekundu yakimetameta gizani. Macho hayo hayakuwa ya wanyama wa kawaida, walikuwa viumbe wa moshi wakinisogelea polepole. Mmoja wao alinitizama kwa makini, kisha akasema kwa sauti nzito ya mgurumo, Salim, tumekuchagua. Utajua siri ambazo wengine hawajui, lakini tambua gharama yake ni kubwa. Nilipiga kelele kwa woga, lakini sauti yangu ilizama katika upepo. Nilidondoka chini, mwili wangu ulitetemeka kana kwamba nguvu zote zimeniacha. Nilipoamka nilijikuta nimelazwa nyumbani, mama akiniangalia kwa macho ya hofu, akiniuliza kilichotokea. Nilinyamaza nikihofia kusema kweli, lakini moyoni nilijua maisha yangu hayangeendelea kuwa ya kawaida tena. Kuanzia siku hiyo ndoto zangu zikawa tofauti. Nilikuwa nikiota misitu mikubwa iliyojaa moshi mweusi. Ndani yake kulikuwa na viumbe wenye mabawa makubwa, walinizunguka wakiniita majina ya ajabu. Mara nyingine niliota nikipigana na vivuli vikubwa, na mara nyingine niliona nuru kali ikinikinga na giza. Nilipoamka jasho lilinikolea kana kwamba nilikuwa nimetembea safari ndefu.
Wenzangu shuleni walianza kunicheka. Walisema macho yangu yamekuwa ya mng'aro wa ajabu na kwamba nilizungumza peke yangu usiku. Wazee wa kijiji waliniangalia kwa wasiwasi, kana kwamba mimi ndiye nilikuwa ishara ya maafa. Nilihisi upweke mkubwa, na mara nyingi nilikaa peke yangu nikitizama anga, nikijiuliza kwa nini haya yote yamenipata. Lakini ndani ya upweke huo nilihisi pia mvuto wa ajabu. Ni kama ulimwengu wa siri ulinivuta karibu zaidi kila siku. Nilihisi kuwa nilikuwa nimewekwa kwenye njia ambayo sikuweza kuikwepa. Nilikuwa na hamu ya kuelewa na hofu ya kujua zaidi. Baba yangu aliponitizama usiku mmoja, alisema kwa sauti ya ajabu, "Salim, sasa umeanza kuyaona, huu ni urithi wa kwetu. Usitoroke kwa sababu majini wakikuchagua hakuna mwanadamu anayeweza kukutorosha mwanangu." Maneno hayo yalinifanya nihisi baridi yakipita kwenye mifupa yangu. Nilijua siri kubwa ilikuwa imeanza kufichuka na maisha yangu hayangekuwa ya kawaida tena. Huo ulikuwa mwanzo wa safari yangu, safari ya kugundua siri za wachawi, ulimwengu wa majini na vita kati ya nuru na giza, safari ambayo haikuwa na njia ya kurudi nyuma. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza simulizi hii. Kama umeipenda simulizi hii na unatamani mwendelezo wake, tafadhali kama unatufuatilia kupitia TikTok hakikisha unatufollow, na kama unatufuatilia kupitia YouTube hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele